Mtu anaenda kwa mganga anaambiwa apake mafuta. Sasa mimi huwa ninajiuliza, kama mtu akienda kwa mganga anapewa mafuta na mganga kwamba kapake haya mafuta yatamsaidia apone, alafu anakuja kwa mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu unasema ni mtumishi wa Mungu, unampatia mafuta kama hayo hayo. Sasa huyo mtu atatofautianaje? Yaani atakutofautishaje wewe na mganga? Sasa tajua kwamba wote ni waganga. Mtu akienda kwa mganga anapewa mafuta, akienda kwa mtumishi wa Mungu anapewa mafuta. Sasa which is which? Yupi mtumishi wa Mungu wa kweli? Yupi asiye mtumishi wa Mungu wa kweli? Lazima tuwe na akili na tuwe na ufahamu, na Roho wa Mungu ni wa utaratibu, ni wa utaratibu na ni wa kanuni. Na ndio maana Yesu wakati anatoka duniani, anakaribia kuondoka duniani, alitoa